Hello good people, welcome back to KenTech Construction, ambapo hapa huwa tunaongea mambo ya ujenzi, na once more my people, nataka niwashukuru kwa ile support yenu mzuri. So today I'm back in Narok ambapo tulikuwa na a certain project na client ameniita ili niweze kumalizia ile ambacho nilianza. It's good, make sure kwamba unamaliza ile kitu ambayo umeanza, na client ameona hawezi badilika kwa vile Ken alikuwa wakadili na yeye na tukadili vizuri, ameamua nikuje nimalizie kazi yangu niliyoianza. So hapa nilikuwa nafanya kitu inaitwa SQ, servant quarter. Purposefully ilikuwa ni roofing. Nataka muione ule mtu ambaye anataka kuanzisha site yake, unaweza jenga hii kama SQ na ikakusaidia kama store, na pia inaweza ni host mimi Ken nikikuja hapo, ama pia kuna mtu anataka kujenga kale kadogo ka kuanzia maisha, unaweza choose. So wacha niwatembeze tuone mambo ilivyo hapa Narok. Ni nyumba ambayo ilikuwa imeshajengwa, wakatumia mawe ya machine cut ambayo ilijenga ukuta na foundation stones zikatumika kujenga foundation. So ndio hii ina madirisha mawili yameface upande wa mbele, na ukiangalia vizuri inakaa kama nyumba tu ile ya a beginner ama mkulima mdogo. Kuna wale uko na mpango ya kujenga baadaye, lakini sasa kwa saizi unataka kujenga nyumba ya kushikilia site, unaweza choose hii, na iko na option mbili, inaweza kuserve kama servant quarter on the other side na the other side ikuwe pia room yako. So wacha tuingie ndani tuone vile kanapolea, but mimi nimependezwa na hii sana. So ukiingia kwa main entrance kuna a corridor ambayo imeface entrance direct, na hiyo corridor ilitumika kama washroom. Iko na dirisha yake huko nyuma ndogo ambayo itasaidia kuserve kama washroom. So purposefully hapa tumekuja kwa mambo ya roofing, na roofing nilisema ni finishing. Hakuna kitu huwa inaongezwa kwa roofing, na roofing hiyo ya nyumba ndogo ama kubwa, hiyo ni finishing, lazima uifanye maridadi. Hapa kwa hii room moja ndio hii tumeshagonga mbao ile framework, kwa sababu ilikuwa nyumba ndogo, imekuwa tu kazi ya siku moja na tumeigonga mbao tayari, na sasa tumeshagonga na zile zimebaki tukagonga mpaka blundering. Blundering ndio hii. Blundering ninasema huwa tunaigonga kutegemea na ile type of ceiling utaweka kwa nyumba. So kama utaweka ceiling aina ya gypsum, hiyo huwa inagongewa blundering mapema na inaingia vizuri. Na kama utaweka PVC ama chipboard, hiyo huwa tunataka upige plaster kwanza ndio uweke hizi mbao za blundering. Like hii tutaweka gypsum kwa nyumba zote, ile kubwa na hii, ndio maana tumegonga blundering mapema mapema. So hii itakuwa iko sawa. Ndio hii nyumba, hii room ilijengwa kutumia mawe ya machine cut, na huku nyuma kuna ile mawe ya kujenga kwa sababu itafanya ile kitu inaitwa kuwa kama perimeter wall, na perimeter wall inasaidia kwa ajili ya security. So hii nyumba kako vizuri maridadi, ndio hizi room zina measure 9 by 13, na kwa nje nyumba ilikuwa ni 14 by 23, ikagawiwa mara tatu. Side moja ikatoa hiyo corridor ambayo imekuwa washroom, na the other two sides zikatoa two rooms, zikagawa rooms mbili. So hizo rooms ndio hizo unasikia ni 13 by 9 each. Na kwa ule ambaye ameishi kwa ile nyumba ndogo za town, ile ya 10 by 10, anaelewa a 13 by 9 room ni room inatoshana aje. Na pia nyinyi nilisema nimewafunza, sasa hivi mmekuwa wataalam, nafaa mjue 13 by 9 ni kusema nini. So ndio hii room, ndio hii mbao za blundering unaona nimeweka, hata kuna sehemu nimeweka 4 by 2 ku reinforce kila kitu ikuwe very strong. Na hii nyumba ni maridadi sana. Kwa beginner, ule ambaye hana nyumba, ule ambaye anafikiria one bedroom, you can take this and you just put on a small extension, na tunaipea sura, inakuwa ni nyumba maridadi. Hii nimeipea roofing ya nyumba ya kawaida ili ku make sure inang'ara na inakaa vizuri. Na mimi Ken nikiwa kwa site, mambo yote huwa iko sawa. Hakuna kuregret Ken akiwa, huwa unakuwa sure. So hii room ndo hiyo hivyo, na ndio hii mawe yake. Wacha tutoke nje tujaribu kuona zile mawe ambazo zilitumika kujenga hii nyumba.
Hizi hapa, hizi ni machine cut, na hii nyumba ukuta peke yake kutoka kwa foundation imechukua 600 stones. Mawe 600 inajenga ukuta yote na inakupea 23 by 14. Ukikumbuka ile project tulikuwa tunajenga kitambo, kuna moja tulijenga Eldoret, moja Mtwapa. Hiyo nyumba ilikuwa ni 20, 26 by 13, which is almost same size na hii, lakini sasa hii tunatumia mabati ya versatile kufanya roofing. Sasa gharama ya hii inapanda juu kidogo, but hii ni nyumba mzuri. So ilijengwa kutumia mawe ya machine cut, na hapa ni karibu na Nairobi. Mai Mahiu kuna mawe, hapa Narok pia kuna mawe. So hizi ukiwa huku sio expensive sana. Wale watu wa Western na Nyanza ndio mnakiona mkitaka hii mawe, lakini hao wa huku wanaenjoy kidogo. So ndio hii nimeitengeneza, nimeweka fascia board, na in semi arid areas like here in Narok, kuweka fascia board kwa nyumba na water gutters ni essential kwa sababu itakusaidia kuharvest maji.
So hii nyumba hiyo mawe hivyo nimesema unaweza jipanga ukaanza kuishi hapo, ukaanza kuassemble material ukiwa hapo na ujenge nyumba yako ile ingine kubwa ukiwa hapo.
Hizi area outskirts hazina water line na pia hazina rivers.
Hii itakusaidia we ukija unaweza tengeneza hata room moja iwe ni yako.
Hapa Narok hakuna mito ile utachota maji.
So hivi ndio hii nyumba tulivyoiseti na iko sawa hapo.
Zile streams zenye tulikuwa tunachota maji ya kukunywa kule Western hakuna huku Narok.
Sasa tunangojea mabati kwa sababu client ametaka vitu zake zifanane.
So rain water is essential and most clean water here.
So hii nyumba tunangoja mabati kutoka kwa kampuni ili ifanane na ile mabati tuliweka kwa the main house ili iwe ni uniform.
Na wale watu wako na shida ya maji, maji ya mvua huwa ndio iko sawa huku inawasaidia. So hii nimeweka fascia board, nitaweka gutters, ni harvest maji, tuweke tanki hapa ili iweze kusaidia in the next phase of project like plaster ama kitu inaitwa matumizi ya nyumbani wakati itakuwa tayari.
Na ni vizuri sana vitu zako zikiwa zinafanana na zinapendeza, kwa sababu nilisema kujenga ni kujipanga. So hii ni part ya hizo mipango.
So ndio hii nyumba, this is the back side, ndio hizi mawe zile za foundation na pia zinajenga wall. Ndio hizi zilijenga huku wall ambapo ilifaa itumike kama perimeter, itashikana na hii nyumba, but the land on the other side ni ya mwenye plot. So kama your plot is squeezed, hii nyumba ukijenga mwisho roofing haiwezi kuwa hii design, or else ikiwa hii design inawekewa ile kitu tunaita concrete gutter, maji inamwaga kwa concrete ama ikuwe hidden roof. So hivi ndio ilikuwa. So nataka niwarudishe tuone hii project ya kitambo ile ambayo tulianza nayo hapa yenye imefanya tukarudi hapa, it was successful na pia ilipigiwa plaster ikaisha. Now tumekuja kufanya kumalizia kidogo kidogo. Hii inaonekana juu ni vumbi ambayo inatokana na hii mawe ambazo zinashukishwa hapa, na huku hakuna mvua. This is Narok bwana. Hiyo mawe wakati lori inashukisha vumbi ile inatoka inaenda mpaka kwa mabati, ndio hizo color mnaona hapo juu, but the mabati are still black shining, bado ziko very much shining. Hapa kando tunajaribu kugonga kitu inaitwa pavement ceiling. Pavement ceiling huwa inasaidia kuzuia wale ndege kuingia kuishi hapo kando ya nyumba. Kuna wale wadudu wengine hubeba udongo wanakuja wanajenga hapo, na hii pia inasaidia kuwazuia. So wakati tumemaliza, tunaamua kupiga mbao huku tuweke pavement ceiling, na pavement ceiling mostly huwa tunaweka ile inawezana na damp because it is outside, na mvua ikinyesha ya upepo na ile umande ya asubuhi huwa inaleta maji. So that's why we need to use a waterproofing ceiling like PVC ceiling or TNG ceiling ile ya mbao. That one is essential na itatusaidia ku make sure that inakuwa waterproof. So TNG tukiweka hapa huwa tunaiweka na tunapaka varnish inang'ara. So here is the house ile ambayo tulijenga, a mega 3 bedroom ambayo ilikula 135 3 meter pieces of mabati. Ilikuwa ni kubwa na ndio hii Ken nilitengeneza nilimaliza. So this is what I was saying wakati nilikuwa namaanisha kuhusu maji. Ukishajenga hii nyumba na uweke gutter na ulete water tank. Now mvua ikinyesha ijaze hizi tanki, the next phase of project hutaenda gharama ya maji na tayari utakuwa uko na tanki kabisa kabisa, because baadaye utaweka tu tanki. Like here there is a project hii ya perimeter wall na inatumika kwa hizi mabati na ziko sawa. So hii maji huwa nasema haiwezi tembea kwa gutter moja, that's why dropping point huwa ni mingi na maji inazungushwa hivi inatembelea kwa ukuta mpaka kwa tanki. We make sure that the water of the whole house Imekuwa collected na ikakuwa reserved in the water tank. So hiyo ndio utaalamu ile ya plumbing, kucollect those waters. Unaona nyumba imeisha, imeshatengenezewa manhole. Manhole ziko hapa na pia imetengenezewa ile septic tank, imeisha mpaka imewekewa breather. Breather ndiyo hii, hii inasaidia kutoa ile harufu mbaya pale ndani ya tanki isikuwe na uvundo, so ina supply hewa hapo ndani. So kila kitu inataka kupumua. So ndiyo hii, as you can see, this is what I did, and when I do my job I does it perfectly. Client mwenyewe kama atakuwa hapa akisikia ameconfess kwangu kwamba Ken, you did this job perfectly. Alijikinga hapo ndani kukinyesha mvua Narok kile wakati ilinyesha, na hakuona even a single drop inside the house. So once the house is confirmed kwamba haina dropping, now it's ready for kuweka ile ceiling ya gypsum. We prefer that we confirm first, kwa sababu mimi nilisema mvua ndio huwa inanifanyisha interview na mvua ndio huwa inapitisha mtihani yangu. So here it is. Ndio hii tulijenga vizuri, I did a perfect job here. Na water tank ziko mbili hizi, ukiwa nazo na project kama hii yenye kando, unaona wangwana wako hapo yani kila kitu inaenda sambamba. So here it is, the house is here. The next chapter, it's yours. Wewe ambaye huna hii nyumba, nataka ushikwe na wivu, na ikuwe ni wivu ya kujenga, wivu ya kujituma. Be jealous, take a loan, take your savings, save more. Some of you mko na pesa tu ziko hapo zenye hamtumii, but now uko tu na unasikia bwana, kwa sacco kuna kakitu, enda kwa sacco, leta hiyo kakitu kwa ground, iweke on purpose, anza project. Once umeanza, Mungu kwanza, omba Mungu, mwambie my God, sababu kila mtu ana Mungu wake. Mwambie my God, you created me for a reason and it is time to fulfill that reason, part of that reason. Jenga hii nyumba kwa sababu nilisema a house is a basic need and everybody needs to own a house. Hata uwe wewe ndio uko na shida aje, lazima ukuwe na nyumba. It's like marrying. Ukishaoa, uwe una uwezo, uwe huna uwezo, utapeleka mahari kwa kina bibi yako. Na usipopeleka ile siku utakufa. Kwa kina bibi yako watasema bwana, sisi hakutuletea kitu. Na ni kwa mila zingine, by the way, nisilete mila zote pamoja. So wengine watasema huyu mtu hatumjui, hakujiregister huku kwetu. Kutakuwa na issue. So a house is an essential thing, it's a basic need and you must own a house kwa njia zote ngumu na rahisi. Hapa Narok kuna matatizo yake. Kuna ule mtaalamu alikuja akachimba kisima hii, akasimba 170 feet down. Hii udongo yote alitoa ndani, lakini cha kushangaza ni kwamba hakufikia maji. So those are some of the challenges huwa zinatokea kwa kazi. So you have to leave a room for adjustment kwamba mambo yasiponiendea sawa itakuwa aje. So here's the house, ilishawekwa glasses. Hii ni nyumba ya kupendeza, hii ni nyumba mzuri, hii ni nyumba inangojea tu maisha kuendelea ndani. It's very nice, it's very good. Na hii yote inatendeka kwa mikono ya Ken. Naona ilishashikiwa hata kasola security light ile ambayo iko na sensor.
Taki kueta bio.
Mtu akipita karibu na nyumba yako inawaka, na ikiwaka anaogopa anaenda. Ama ile CCTV inaona, ikimulika na CCTV ina record. Kwa hiyo mwangaza imeona nini. Ikisha record na unaweza jua mwenye alikuwa nje, kumbe alikuwa ni Ken, alikuwa anapita hapa. Muulize bwana, kwangu ulikuwa unatafuta nini? So mimi shughuli yangu ni kutoa vitu maridadi, na vitu maridadi ndiyo kazi yangu. So this is what I does best. So here you can see what we did. The gutters ziliingia vizuri zikawa maridadi na zilifanya kazi ikang'ara sana. So kwa hii tunaendelea mbele na mambo. Ukiangalia hii nyumba vizuri,
Kevo. Khubola khukhomera King Post lukulu khu King Post kando we King Post.
itaonekana iko na uchafu. Nimesema hiyo ni mawe na hiyo ni atmosphere. So meaning kwamba hii nyumba kama haingekuwa na ceiling ama kitu ya kuzuia, hii uchafu yote iko kwa mabati, ikiingia hapa kando kwa pavement hapa juu na ingie ndani ya nyumba, hiyo uchafu utapata vitu zako ni chafu.
We King Post. Kotira Bungwala laita lukulu shitira hasi ta. King Post ikhwalasi.
That's why ukiweka nyumba hata kitanda uache umetandika, utapata kwa ile bed cover, Kuko na uchafu.
Khola iyo yindi. Oo, lano ino ikhonyanga khupungusya makali ke king post.
Hiyo yote huwa ni vitu zimeletwa na upepo. Some neighbors wale ambao wako na kwa neighborhood kuna miti, utapata zile miti zingine zinatoa mbegu. Upepo ikivuma, hiyo uchafu inaenda mpaka ndani ya nyumba, unapata some seedling, yani zile mbegu za miti ziko ndani.
Iba kata Uganda ilia bakhola endio nibakhomakho shituma shilia nibakoroga.
Unapata matawi upepo inasukuma inaingia kwa mabati, inasukuma polepole mpaka inapata kwa nyumba yako ndani kuna matawi.
Wenyanga yonyola iyo nono wenyanga nokhagawanya. Mwana ulia niwali wenya khukhola endi, wabuya namukaya
So hiyo vitu zote zinazuiwa na ceiling. So that's why ukienda juu ya ceiling utapata kuna nini? Kuna uchafu.
vindu vyokhushilinja after norerao.
When you climb on a ceiling utapata utatoka huko ukiwa mchafu.
Lano wira after yakandikha nende beam niwora ilight.
Hiyo yote ndio vitu ceiling inazuia ndani ya nyumba, na pia it's also inapunguza zile sound mvua ikinyesha, ile sauti ya mvua ikipiga mabati kuingia kwa nyumba sana inapunguza.
Lano khukaliye lakini ta mabati kali kalia kale kalia.
So hapa tunagonga hii blundering ya pavement ya hapa nje, na ndiyo hii.
King post ninina
Hii pia tunaigonga vizuri maridadi, tunaiwekea level, make sure kwamba wakati inaisha inakuwa ni kitu ya kufana na ya kupendeza.
mala nokaliya inzu ta mbaye.
Hiyo yote iko hapa KenTech. I'm here to do, na pia nilihiza kando with the support of the fascia board and the support of the pavement ceiling, they also act as with breaker in a way that kukija ile upepo mingi, upepo huwa inaingia hapo ndani na ikikosa outlet inasukuma hiyo nyumba iende nayo. That's how upepo huwa inabeba nyumba. But we thank God here at KenTech hakuna nyumba imebebwa na upepo, na tunajaribu kudhibiti na kufanya kila kitu kwa utaalam ku make sure kwamba hakuna kitu itakuja haribika. So that's all what we'd have to do, and that's the work of the pavement ceiling and the work of fascia board. Fascia board nilisema for beautification and windbreaker. Pavement ceiling also windbreaker, na inazuia unwanted mandege kuishi hapo.
Bameta makula kikasi.
So hii ndio vile hiyo kazi tumeitenda na tumeichapa na iko sawa, iko maridadi, inang'ara.
So usipokuwa mtu wa malengo, dunia itakuelekeza kwingine, nawe utakuwa kama malenge. So wewe ambaye unapania kufanya shughuli yoyote ya ujenzi, mradi wowote, mimi kitu nakuhimiza ni uanze. Na kwa yale ambayo huyajui, waulize wayajuayo, nawe utayajua ili uweze kufanikisha mambo yao. Na wale ambao wanayajua mambo ya ujenzi, basi mkubwa wao ni mimi Ken. So ukifika hapa, umefika kwenyewe, na hapa ndipo ukiwa hapa utapata yale ambayo yatakupasa na yanakufaa kwa ajili ya ujenzi. So mimi nawahimiza wote mtie bidii. Hakuna yule ambaye kwake imekuwa ni ngumu kabisa. Kila mtu ana matatizo ya kwake, lakini ni kujitahidi. Manake pia usipojitahidi utachekwa. So ukitaka kuzuia kuchekwa, fanya bidii, jinyime na uombe kwa Mwenyezi Mungu akufanikishe yale yote ambayo unayatarajia. So watu wangu, Mungu awabariki, awape afya na awape pia pesa ili muweze kufanikisha ndoto zenu. Asante.